Bahati nzuri mimi ni familia ya BSS, kuna mmoja ama nyingine, sijui kama Madam Rita atakuwa anafahamu, mimi ni mmoja wa washiriki wa BSS, nimekuja nikaimba. Yeah. Watu wanaweza wasifahamu.
Okay. Okay.
Miaka ya 2000 na 2004, 2000 ilifanyika somewhere ya sinema kule pale Mwenge pale.
Mm.
Yes, kulikuwa na P-Funk. Yes, P-Funk akanipa za uso akasema dogo kula kona.
Mm. Okay.
Yes, lakini pia yes, very interesting.
Interesting.
Nafikiri kama hizi clip zipo hizi, mkinitafuta mnaweza mkaniona siku moja. Nitalia.
Katika kujitafuta.
Ah, nitalia sana.
Eh.
Anyway. Sababu hiyo picha ikiwa nitakuwa natisha. So ni miaka hiyo, lakini pia bado nikiendelea kuwa familia ya BSS kwa sababu hii kazi unaifanya leo MVP nimeshaifanya pia nikilaunch one of the season ya BSS.
Mm. Yeah. Yeah.
You see, kwa maana hiyo nikaja nika launch kama hivi nikiwa nikihost, lakini pia nimesha host moja ya finali ya BSS.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi ni familia kabisa, makofi kwangu tafadhali.
Okay. Wow.
Yes, sasa tukirudi kwenye mchango wa BSS, niseme tu kazi kubwa imefanywa. Misimu 15, wa kwanza mpaka wa 15, unaona kabisa kwamba ni consistency, sawa eh? Ni dedication, ni kwamba watu wamejitoa kwa ajili ya kufanya kile ambacho wanakifanya. Leo hii Madam Rita na timu yake tutakuwa tunampigia tu makofi, lakini kesho ataondoka, kila mtu atakuwa analia. Tutalia sana, tutamtaja sana, lakini maua yake anayahitaji sana sana sana. Naomba once again tumpige makofi Madam Rita. Lakini pia tunapomsupport Madam Rita, amekuwa na kina Salama na Master J kwa kitambo na bado wapo wanaelekea Beyond Borders. Yes, tumeona na umekuwa na mchango mkubwa sana kwenda kufanya zile judgment ambazo unaona kabisa kwamba ziko so honest, na pale vijana wanakuwa wanabadilika, unaona kabisa da, nitakutana na Salama, nitakutana na Master J, wanafanya kazi nzuri. Naomba pia tuwapigie makofi tafadhali.